Shalom shalom, mwana wa Mungu, ninakukaribisha sana na ninakusalimu sana kwa jina la Mungu aliye hai. Jina langu ni Mwalimu Johanitha Jeremiah. Tuko pamoja katika maombi haya ya siku 21 za maombi na kufunga. Na leo hii ikiwa ni siku ya 11, nakwenda kushare na wewe maombi ya siku ya 11 hadi siku ya 13 ya maombi. Na ajenda yetu kuu ni uchumi, kazi na taaluma. Tumeweka hivyo kwa sababu kuna watu kwa ngazi yao sasa bado hawajaanza pengine kuingiza pesa au labda ni wanafunzi. Ndio maana tunaombea taaluma zao, kwa sababu ndani ya taaluma zao kunatakiwa kuwe kumebebwa na uchumi wao, future yao. Wasisome taaluma za kuwapotezea muda, kuwachosha, ambazo hazina kazi, ambazo hazitawapelekea kwenye malengo yoyote. Kwa hiyo hicho kitu ndicho tunaombea siku ya leo, uchumi, kazi na taaluma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla sijakupeleka huko, basi natamani ni share na wewe vitu vichache. Kitu cha kwanza, lazima utambue ya kwamba ni mpango wa Mungu kabisa ya kwamba wewe ufanikiwe. Naomba hicho kitu ukinote. Ni mpango wa Mungu kukufanikisha wewe kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima utambue kitu cha pili, Mungu wetu tunayemtumikia ni tajiri. Haleluya. Mungu tunayemtumikia ni tajiri, wala sio masikini. Mali, fedha na dhahabu ni vya kwake. Kwa lazima ujue Mungu tunayemtumikia ni tajiri. Sasa kama ni tajiri na sisi ni wana wake, ni watoto wake, lazima na sisi tuweze kuwa wamiliki wa hizo baraka za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11 hadi 12, neno la Mungu linasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme nao wakiongozana pamoja nao. Kwa maana kila taifa na falme wa watu, kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 18 anasema, na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma Isaya 43 mstari wa 4 hadi wa 7, neno la Mungu linasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Lakini pia ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Bwana Yesu asifiwe. Turudi katika siku yetu hii ya leo. Kwa hiyo kitu cha kwanza nimekuambia ya kwamba ni mpango wa Mungu kukufanikisha wewe katika eneo la kiuchumi. Na nimekuambia Mungu wetu ni tajiri. Anazo hazina za nyingi sana ambazo anatamani ya kwamba wewe uweze kuzipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndizo hazina ambazo tunakwenda kumuomba Mungu wetu, kwa sababu amesema kwa hakika tukimuomba atatupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha pili, ijapokuwa baba yetu ni tajiri, ijapokuwa ametuahidia hivyo vitu vyote, lakini kitu cha tatu, lazima uwe una kitu mkononi mwako ambacho Mungu anaweza akakubariki kwacho. Lazima uwe una kitu mkononi mwako ambacho Mungu anaweza akakubariki kwacho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweza akabariki mikono mitupu. Na ukifuatilia hii utatambua katika miujiza mingi ambayo iliyowahi kufanyika, alikuwa anauliza wana nini mikononi mwao. Ukiangalia miujiza ambayo Musa, kuna miujiza kadhaa alifanya. Mungu alikuwa anamuuliza una nini? Nina fimbo. Okay, tupa chini hiyo fimbo. Mara fimbo imegeuka, imekuwa nyoka, imemeza majoka yote ambayo yalikuweko.
Ya miungu. Lakini mara nyingine Mungu anamuuliza una nini? Nina fimbo. Okay, piga maji. Anapiga maji, yale maji ya bahari inagawanyika. Fimbo hiyo hiyo siku nyingine anapiga mwamba, maji yanatoka, watu wanakunywa. Ni kitu ambacho kilikuwa mkononi mwake. Lakini afika kwa yule mama, amuuliza una nini? Aambia nina mafuta kidogo tu yaliyobaki. Mafuta hayo hayo ndio akayatumia kuweza kumbariki. Kwa kitu cha kingine ambacho natakiwa ujue, lazima uwe una kitu ambacho unafanya ili Mungu kupitia hicho akubariki. Usimuombe Mungu baraka za uchumi ukiwa umelala ndani. Muombe baraka za uchumi ukiwa umetoka na uko katika kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kilichoko mkononi mwako inaweza ikawa ni elimu yako, inaweza ikawa ni kipaji chako, unaweza ikawa ni ujuzi wako. Ndicho kitu kiko mkononi. Utakapomuomba atakufanyia wepesi wa kuweza kuona njia ya kupita. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kijana ambao unaomba uchumi ukiwa umelala ndani. Hawezi akakuletea wateja pale. Sikiliza ndani yako una wazo gani? Anza kulifanyia lile wazo. Alafu muombe Mungu, muombe Mungu, Mungu nataka nifanye nini? Akikupa lile wazo, nenda ukalifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la tatu, lazima uwe na kitu. Lakini pia jambo la nne, huwezi kufanya kila kitu. Huwezi kufanya kila kitu. Kuna watu wengi leo hii wanafanya mambo mengi sana. Ni kweli, sikatai, kwa sababu kuna wale walipewa talanta 4, talanta 3, talanta 2, wengine talanta 5. Ni sawa, na wao watafanya hivyo kulingana na uwezo wao. Lakini ninachomaanisha hapa ni ya kwamba hauwezi Mungu akakufanikisha katika kila kitu. Kuna kitu specific ambacho Mungu atakufanikisha kwacho. Inawezekana umesoma kozi ya miaka 5, lakini kuna kieneo ambacho ukikifahamu na ukakifanyia kazi, wewe utakuja kuwa mtaalamu na uchumi wako utakuja kuinuliwa kupitia hilo eneo. Kwa nikiwaga na mshauri mtu katika eneo hili, hata kama ni kijana, namwambia kwanza jigundue kusudi lako. Ukishaligundua kusudi lako, anza kuangalia wewe una ujuzi gani, labda wewe una maono gani, unaweza kufanya nini, una ujuzi gani. Chagua kitu ambacho unaweza kukifanya, anza kukifanya ili Mungu anapobariki akubariki kupitia hicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha sita ambacho ningetamani kukuelezea ya kwamba mafanikio yanakutegemea wewe. Mtu wako wa rohoni na mtu wako wa mwilini lazima uweze kuwa mmeconnect. Kuna factors zingine ambazo utatakiwa kuingia kwenye maombi, na baada ya hapo utabidi uweze kufanyaje? Kufanyia kazi. Usiombe uchumi wako uongezeke ukalala ndani. Ukishaomba uchumi wako uongezeke, toka, fanya bidii. Kama ulikuwa unafanya kazi masaa 10, fanya masaa 12. Alafu namwambia Mungu naomba uniongeze, Mungu naomba uniongeze, Mungu naomba uniongeze. Kuna factors zingine kama nidhamu, kama bidii, kama kutambua na kuwa na maarifa sahihi ya nini unakifanya, kama kuwa na customer care, kama ya kuelewa demand ya marketing yako. Hivyo vitu vinakuhitaji wewe. Ingawa utaingia katika magoti, utaomba, Mungu atakubariki kwa baraka za rohoni, na sasa wewe utakamilisha kwa kufanya vile vitu vinavyohitajika ili uweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi nami nitakutajia ajenda tunaweza kwenda kusimama nazo. Kitu cha kwanza, shukrani. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kazi ulionayo. Mshukuru Mungu. Nimekutana na watu wanalalamika. Yanalalamika hii kazi, hii kazi. Lakini simama, mshukuru Mungu kuliko kulalamika. Kuna mtu mwingine hana hata hiyo kazi. Mshukuru Mungu. Na muombe Mungu toba pale ulipomlalamikia. Inawezekana umesema kitu fulani hujawahi kufanyia kazi, na kile ukifanya unapata kazi zingine na watu wanakuambia you are best, uko vizuri. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hivyo kwanza. Alafu omba toba na rehema mahala ulijitamkia maneno yoyote. Kitu cha pili, omba kibali. Kibali cha kimungu kikienda pamoja na wiki na kufanikisha.
Kuna watu hawana kibali. Akiingia kwenye ofisi wanatamani aondoke. Akiingia kwenye ofisi hamna kitu chochote kizuri anaweza kufanya kaonekana. Omba kibali. Kitu cha tatu, omba watu sahihi. Kama ambavyo tumesoma Isaya 43, ni mpango wa Mungu kukupa watu sahihi kutoka pande zote za mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kutoka pande zote za dunia ili waje kwako. Kwa hiyo lazima uombe watu sahihi. Unaweza kuona biashara yako na kazi yako kila siku wanakuja tu watu ambao wanakupa stress. Yaani kila siku wewe ni migogoro, yani ni migogoro na wafanyabiashara wako. Lakini prayer point namba 4, kata kila mipango ya uharibifu ya kutaka kukutoa kazini au kuharibu chanzo cha kipato chako. Yaani wakati wewe umerelax, umesinzia masaa yote, kuna adui anaangalia hivi, huyu mtu kwa nini anapata pesa na anawasaidia watu? Tupige huo uchumi wake, tupige hiyo biashara yake, tupige tuone itakuwaje. Kwa hiyo usirelax sana, simama uombe, kataa kila roho za uharibifu juu yako, whether unazijua au hauzijui, kwa sababu adui ni anapanga mikakati yake ya sirini na ili kuweza kuharibu. Lakini prayer point ya 5, ombea pesa unayolipwa. Mungu akusaidie. Kuna watu wengi wamekuwa wakilipwa pesa, lakini ni pesa ambayo haijawahi kuwafaidia chochote. Yaani amefanya kazi January December, nimewaona hawa watu, nimekutana nao. Anafanya kazi January December, lakini kitu ambacho utakuta amefanya, labda amenunua chakula, ni kwamba yani alinunua chakula, alikula, aka survive kuishi, lakini vinginevyo hamna maendeleo ameyafanya, na wala pesa haieleweki inaendaga wapi, haieleweki, na yeye amerelax kabisa. Kwa hiyo ombea zile pesa unazipata, ombea zile pesa unazipata, ili ya kwamba zikakuzalie matunda. Lakini prayer point namba 6, kwa kuwa ambaye hauna kazi, anza kumwomba Mungu ili uweze kuipata kazi. Na baada ya maombi haya, toka ndani, nenda ukatafute hizo kazi, kuwa tayari kujitoa. Prayer point namba 7, ombea nyota yako, jina lako na biashara yako. Kuna watu wakijaga kwangu kuomba ushauri, anadhani biashara yake anaweza akaiita vyovyote. No, hauwezi kuita vyovyote. Kumbuka jina la biashara yako limebeba kibali. Hata jina lako pia limebeba kibali, lakini pia kuna nyota yako. Nyota yako ndio ambayo inaangaza. Kwa hiyo ni vizuri sana uombe, kwa sababu kuna watu ambao wataiona nyota yako jinsi inavyoangaza, jinsi ambavyo unaweza kuwa hujafanikiwa. Habari hizi tunaziona hata kwa habari ya Yusufu. Alikuwa mdogo tu anachunga kondoo kule mapolini. Lakini ndugu zake walivyoona zile ndoto zake wakasema huyu mtu sio wa kawaida, tusipomshughulikia huyu mtu atakuja kutuongoza. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa umelala, lakini kuna watu ndani ya nia zao wanasema huyu mtu sio wa kawaida. Sasa hivi biashara yake ni ndogo, ila tusipomshughulikia huyu mtu atakuja kutuongoza kwenye hii industry. Sasa tufanyeje ili tuweze kumuua na tuone vipi hayo mandoto yake yatakuwaje? Yatakuwaje hayo mandoto yake anayejifanya anafanya hizo ndoto? Kwa hiyo ni vizuri uiombee nyota yako, Mungu akaifiche mbali na wale wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanapokuja kwa ubaya, wala wasifanikishe nia zao, wala wasione nyota yako. Mungu akailinde ile nyota yako ikaonekana kwa wale watu walio wema, na hata wabaya wakija, Mungu akufunue macho uone, ili ujue sio kila mtu utafanya nayo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu amebeba kibali cha kukufanikisha katika biashara yako. Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa uelewe. Kuna watu wanadhani anaweza akafanya biashara yoyote, anaweza akafanya kazi na mtu yeyote, anaweza labda akafanya biashara yoyote ile na ikaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kweli. Kuna watu wamebeba baraka yako. Kuna watu wakiingia kwenye biashara yako watakuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tusome kutoka kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Hapo tunaona ya kwamba wakati ule alipomweka Yusufu awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo. Sentensi ya pili anasema Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Kwa kuna watu wakiingia kwenye maisha yako wanakuja na baraka. Vice versa is true. Kuna watu wakiingia kwenye maisha yako wanakuja na malaana yao, wanakuja na mikosi, wanakuja na uharibifu. Lakini prayer point namba 8, ombea matokeo. Kuna watu wanafanya kazi, biashara, miaka nenda rudi, lakini hamnaga matokeo. Hamnaga ongezeko jamani. Anapambana nguvu zake zote, lakini matokeo yamekamatiliwa. Au unashangaa akafanya deals nyingi nyingi za kawaida, ikifika kwenye deal kubwa ambayo unajua kabisa akiweza kufanya hii deal ingeweza kumtoa au fursa kubwa, unashangaa ghafla changamoto inatokea, inaharibika, mahusiano yanaharibika, basi anabaki pale akiwa anajishangaa. Na hiyo pia ni kitu cha kuombea. Lakini prayer point namba 10, ombea ongezeko. Ongezeko, Mungu akuongeze kukua kiroho. Kuna watu miaka nenda rudi hana ongezeko. Lakini prayer point namba 11, ombea taaluma yako. Basi kwa wakati huu tusogee mbele za Mungu, tutaomba kwa dakika 2, lakini wewe utaendelea zaidi. Mtakatifu Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya neema yako ambayo umeachilia katika maisha yetu. Jehova, tunasema ni asante kwa ajili ya utukufu wako. Tazama Mungu, umetupa baraka zote za rohoni na za mwilini, hata zile ambazo bado hatujaweza kuziona, lakini tunaamini katika imani ya kwamba we Mungu utatupatia hizo nazo, ili ya kwamba tuweze kuzimiliki. Ninasema ni asante kwa ajili ya kazi na uchumi ambao umetubarikia, mtu mmoja mmoja, familia, hata taifa. Tunasema ni asante kwa ajili ya kila baraka za roho na mwilini ambazo umetubarikia katika maisha ya kwetu. Tunakushukuru Jehova, tunakurudishia sifa. Toba toba na rehema pale tulipolalamika sana pasipo kujua kesho ya kazi zetu imebeba nini. Yamkini kesho ya kazi zetu, biashara yetu imebeba baraka kubwa sana ambazo bado hatujaziona bado. Baba, tunakusihi rehema yako, tunakusihi nguvu zako Jehova. Tuomba toba na rehema, uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana. Sasa wana Zaburi ya 51 ya kwamba uturehemu sana pale ambapo tulikuwa tumejitamkia kukata tamaa katika kazi tunazozifanya bila kujua njia ya mafanikio uliyoweka ndani yetu. Baba, tunasogea mbele zako tukiomba kibali. Tunaomba kibali chako kiende nasi katika kitu tunachokifanya, biashara tunayoifanya, kazi tunayoifanya, kibali chako Mungu, majina yetu yakatamkwa yakakumbukwe. Tunaomba malaika zako walinzi, malaika zako wa uchumi, malaika zako ambao umewatoa kwa ajili yetu. Tunajua kila mmoja mmoja anaye malaika wake. Baba, nami namwagiza huyo malaika wa kwangu akaende mahali mahali akawakumbushe watu ambao wanatakiwa kusimama kwa ajili yangu, kama ulivyosema katika kitabu cha Isaya 43 ya kwamba utatoa watu kwa ajili yetu. Baba, ukatoe watu na kibali chako kikaangaza nyuso zetu, wala tusiende sisi wenyewe. Jehova, tunawaomba watu sahihi Baba. Tumetambua ya kwamba hatuwezi kuambatana na watu wowote, kama ilivyokuwa Yusufu alivyoingia katika maisha ya wale katika nyumba ya kifalme, na pale alipoingia tu mbaraka wako ukaweza kuleta ongezeko. Baba, nami ninaomba ya kwamba katika maisha yetu ya utafutaji tuambatane na watu wenye baraka zetu, na tunajitenga mbali na kila watu ambao hawana baraka zetu. Baba, tunajitenga mbali na watu ambao hawako sahihi katika jina la Yesu, wanaofuatilia hatua zetu. Baba, tunajitenga mbali na kuanzia siku ya leo tunavunja hayo mahusiano katika jina la Yesu Kristo, bali tukaambatane na watu walioko sahihi katika jina la Yesu. Tunakata kila mpango wa uharibifu ambao adui amepanga. Maana katika kitabu chako cha Isaya, katika kitabu chako cha Hesabu 23:23 neno lako linasema Hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo katika jina la Yesu. Nasi ni mzao mteule, watu wa milki yako. Tunakataa uchawi na uganga kwa namna yoyote ile, e Bwana, ambayo unatutafuta kutuangamiza. Baba, tunaukataa na kila uharibifu ambao adui ameketi katika vikao vyao usiku wa leo kwa mwaka huu. Jehova, tunaukataa uharibifu huo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, tunaiombea pesa tunayoipata kupitia mikono yetu. Baba, tunakusihi ukapate kuitakabali, ikalete ongezeko katika jina la Yesu Kristo. Tupe hata kukutolea wewe fungu la kumi na sadaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninawainua wale wasiokuwa na kazi, ninakusihi macho yao ya kiroho yakafunguke sasa, wakapate mawazo ya biashara, wakapate mahala sahihi pa kupeleka barua zao. Yaani andaa watu mahali mahali wa kuweza kuwapokea na kuwafanyia wepesi katika jina la Yesu. Mungu afungulie milango ya baraka, hata kuanzisha hizo biashara za kwao, wapate mawazo ya biashara, waweze kuanzisha hata hizo biashara. Mfalme wa amani, tunaombea majina yetu, tunaombea nyota, naombea nyota yangu, naombea nyota ya kaka yule, dada yule, mama yule, baba yule. Ninaiombea hiyo nyota yake na ninaifunika kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na kila mwenye nia mbaya wala sione Jehova, kama vile Herode alivyotafuta kuiangamiza ile nyota ya mashariki ya mwana wako Yesu Kristo, na namna ambavyo aliwatuma hata mamajusi, lakini Baba ukawatawanya na ukawaambia wala wasirudie ile njia. Baba wako ambao wanatazama nyota zetu, wanazitazama Jehova Mungu, hata mipango atakayoipanga wala isifanikiwe na hata wasirudie njia ile ile, bali Mungu apate kuwafarakanisha. Mungu kaweke nguvu yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu katulinde na ukatutangulie katika jina la Yesu. Tunazifunika nyota zetu na tunaomba zikapate kuangaza kwa wale watu ambao ni sahihi. Majina yetu tunayafunika, wala majina yetu yasitajwe kwenye vikao vya giza katika jina la Yesu, wala nyuso zetu zisitafutwe kwenye vioo vya kichawi wala vya kiganga, wala hata katika maji yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaituma damu ya Yesu Kristo popote Bwana ambapo majina yetu yatatamkwa, ambako hakuna kusudi la kwako Baba, likaonekane jina la Yesu. Popote sura zitatafutwa ambako hakuna kusudi la kwako Mungu, ikaonekane sura ya Bwana Yesu, ili ikapate kuachilia nguvu yako na ikaribu kila mipango yako katika jina la Yesu. Mungu, tunasimama mbele zako tena tukiombea matokeo, tukiombea matokeo na kukataa kila udhaifu, kila udhaifu ambao adui anaweka ndani yetu. Wengine ni hasira, wengine ni uvivu, wengine Jehova ni kukata tamaa. Baba, kila udhaifu wa ndani ambao adui anautumia kuharibu biashara zetu, kuharibu kazi. Wengine Jehova ni wana hasira, wengine Jehova ni wanaweza kuongea. Katika jina la Yesu tunafunga hivyo vizuizi vyote ambavyo vinampa adui nafasi ya kuweza kuingilia kati na kuharibu. Baba, huo udhaifu tunaukataa kwa jina la Yesu, bali tunajivika nguvu zako na tabia zako, ili ya kwamba tukasimame sawasawa na kusudi la kwako. Baba, tunaombea ongezeko, ongezeko kuanzia siku ya leo. Tulivyokuwa Januari, Baba tunakushukuru sana, lakini tunaomba ongezeko mwezi wa pili. Pale wengine wanasema miezi ni migumu, Baba sisi tukakutukuze kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kila mmoja ni kutafuta kuongezeka katika eneo la uchumi, Mungu akakuone. Na zaidi yote Jehova, tunawaombea hawa ambao ni wanafunzi. Tunaombea wanafunzi, ninaombea taaluma zao, ninaombea ulinzi, ninaombea afya, ninaombea vitu wanavyovisomea vikawa vya kuwafaa na kuwafaidia. Wape macho ya rohoni wakiwa shuleni, wafunulie maono makubwa sana namna ambavyo watatumia taaluma zao. Wengine umewaweka kule ili wakaanzishe makampuni. Baba, wafunulie wakiwa bado mashuleni, wafunulie wazazi wao, wakajue nini kiko ndani ya watoto wao, ili kwamba wasipoteze muda katika kuweza kuharibia wale watoto wao katika jina la Yesu, ili ya kwamba wazazi wasipoteze muda kuwapeleka katika fani zisizokuwa sahihi, ili wasipoteze muda kuwapeleka katika mahala kusikokuwa sahihi, bali Mungu watunze nafsi zao na nia zao, ili ya kwamba kusudi lako likatimize. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikishukuru, amen.